Shalom, shalom, shalom sana sana, salamu nyingi wapendwa, watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kutupa nafasi nyingine tena kuzungumza mambo ya Yesu, kuzungumza mambo ya safari hii ya kustahili kuingia mbinguni, kuzungumza mambo ya familia, mambo ya maisha, mambo ya kina mama, mambo ya wanawake. Tunabariki sana mnaokuja kwenye inbox, kwenye group, kwenye kundi la mapokezi, mkihitaji masomo mbalimbali na maswali mbalimbali. Bwana Yesu awabariki. Na tunamwomba Bwana Yesu kwa neema yake, kwa rehema zake, azidi kutusaidia, atutumie tu kama sehemu ndogo inayompendeza kusaidia watu wa Mungu wakapata nguvu ya kusonga mbele. Mwisho wa siku tunataka wote wote tukashinde, tukastahili kuingia paradiso. Hivyo karibu tena kwa ajili ya neno hili la leo, tunakwenda kushirikiana. Nikiongea na kina mama waliookoka, wanawake waliookoka, hasa kwenye ndoa, kuweka macho yetu kwa Yesu tu. Wenye ndoa waliookoka, kuweka macho yetu kwa Yesu tu. Kwa nini nasema hivyo? Nimeona shetani hachagui, anatafuta kila mbinu anayoweza kusumbua kina mama ambao wameokoka, waondoe macho yao, focus yao kwenye vitu vya maana kwenye maisha, kwenye vitu vya maana, wasumbuke na matatizo mbalimbali hapa duniani. Kama sio mume itakuwa ni mtoto, kama sio mume na mtoto itakuwa ni kazi, kama sio hayo basi ni biashara, uchumi, magonjwa. Tuweke macho yetu vizuri kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu tuombe, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kabla sijaongea maneno mengi sana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa nafasi hii tena tumeipata, tunaithamini, hatuchukulii kwa wepesi, hatuoni kwamba sisi ndio tunajua neno sana kuliko wengine, kwamba sisi ndio tunaweza kuchanganua maandiko ya Mungu kuliko wengine, bali ni neema tumetupatia. Bwana, tunaiheshimu neema hii. Bwana, ninanyenyekea mbele zako. Bwana Mungu, ninaomba tumia kinywa changu, fahamu zangu, macho yangu, tumia kila kiungo changu Bwana Mfalme, kwa ajili ya kupeleka neno hili mbele za watu wako, na mimi Bwana likaweze kunisaidia. Kina mama wenzangu wanapitia mambo mbalimbali, na kuna mzigo maalum umenipatia kwa ajili ya kina mama na mabinti. Kuna mzigo maalum umenipatia kwa ajili ya watoto na vijana, hasa ambao hawana ulezi mzuri wa kiroho. Bwana Yesu, ninaomba ukawe nasi, Roho wako Mtakatifu akawe nasi, akavuvie roho, nafsi, mwili, mazingira ya mimi ninaotoa neno hili na yule anayesikiliza. Bwana wetu sisi sote, mwisho wa siku, mwisho wa somo, tukapokee kila unachodhamiria, tukakipokee na kikazae matunda. Tusiwe watu wa kusikiliza neno linaingia na kutoka bila kutenda kazi. Bwana, tukawe makini katika siku hizi za mwisho, kwa maana kweli Bwana Yesu ukaribu kuja sekunde yoyote. Tunakushukuru, tunakuhimidi na kubariki na kukuheshimu katika jina la Yesu, tukitiisha vyombo vyote vinavyotumika kutoa somo hili na kusikiliza somo hili kwa wale wasikilizaji. Baba Mungu, vikatii chini ya mamlaka yako katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Wapendwa wangu, hasa kina mama walio wenye ndoa, naongea nao leo zaidi kwa maana nimeona ninaguswa zaidi kwenye eneo hili wiki hii kutokana na yale ambayo Mungu ananiwekea kuyaombea na yale ambayo yanakuja kwangu kwa mashauri. Kina mama, ninaomba niwape neno la kutuongeza sisi wote moyo, kutuongezea mwendo. Kina mama wa kwenye ndoa au wale mnaotegemea kuingia kwenye ndoa, tukumbuke kwamba ndoa ya mwanamke aliyeokoka, haijalishi mume wako yuko imani gani, ameokoka bado Yesu anamleta au vipi, bali mwanamke uliookoka wewe umeitiwa huduma maalum kwenye nyumba yako, watoto wako kama unao, na wale waliokuzunguka, ndugu, rafiki na majamaa.
Ujue uko kati, yani huwezi kuenenda kama ambao wanawake wengine rafiki zako ambao ulikuwaga nao ambao hawajaokoka, au upo nao mlisomaga nao shule pamoja au chuo hawajaokoka, ukalinganisha maisha yako na yao. Kumbuka wewe uko katika njia nyembamba iendayo uzimani. Usinungunike, usione kwamba wewe uko kwenye disadvantage, kwamba mimi mbona njia yangu ngumu namna hiyo. Tena tubia hilo neno, hilo wazo, usije ukaingia dhambi ya wana wa Israeli ya kunungunika. Mungu hapendi kunungunika. Bwana Yesu wetu wa Nazareti huyu hapendi kunungunika. Hapendi manunguniko. Ardhi ilifunguka, watu walimezwaga. Hapendi, anachukizwa na manunguniko. Wewe ukiwa na ufahamu wa kiroho, ndio tunapeana maarifa ya kiroho. Ukiwa na maarifa ya kiroho, hutashangaa changamoto, kwa nini zinakuja. Kuna neno niliongea, usishangae majaribu yanayokujia. Kwa nini? Kwa sababu uko njia nyembamba iendayo uzimani, umeamua kumfuata Yesu, mfalme wa dunia hii, automatically anakuwa anaanza kuweka njia zake na namna zake kukupinga wewe, kukutoa kwenye hiyo njia. Na unakuta changamoto nyingi zinazowapata wamama waliookoka, nia kubwa ni kukutoa kwenye uwepo wa Bwana, kukujazia makwazo na machungu na hasira na visasi, ambavyo ukiwa umebeba hayo, mara nyingi umeshatoka kwenye hiyo njia. Mara nyingi ukiaga dunia katika hali ya jinsi hiyo, huna nafasi nzuri ya kuingia mbinguni. Una hatari sana ya kuikosa mbingu. Na shetani ndio anachotaka. Na kwa kutumia njia hizo za makwazo, anapenyeza magonjwa, kwa sababu ni mlango. Hasira, hofu, hisia zozote zile ambazo sio chanya, ni negative, ni milango ya adui. Wasiwasi wa kupita kiasi ni milango. Unakuta watu wanapata pressure, watu wanapata depression, watu wanafikiria mambo sio mazuri kuhusu maisha, wanakata tamaa na maisha, hata kansa. Mambo mengi, hata kuna ugonjwa wa moyo maalum unaitwa broken heart syndrome. Kabisa ni ugonjwa, nilishaonaga mgonjwa mmoja katika kazi yangu. Kwa hiyo weka macho yako, tuwe na focus, mwelekeo, msimamo mzuri kwa Yesu, ili nia yako unaweka macho sahihi kwa Yesu. Kwa sababu gani? Sio tu kwa ajili ya kushinda majaribu, hapana, bali uhakikishe ukifika wakati wako wa Bwana, na hakuna ajuaye siku wala saa. Unajua mama, tunaishi watoto wangu nawaombea waje waoe, nilee wajukuu. Hiyo siri anayo Mungu. Tunaomba, tunamtegemea Mungu, tuna imani. Lakini Mungu anaweza akatuita mmoja wetu wakati wowote. Ukiitwa wakati wako, hakikisha unakuwa umeitimiza kazi aliyokuitia Bwana Yesu kwa usahihi, hujaacha hata kidogo. Ina maana huna muda wa kujivuta. Oh, sijaweza kuomba leo, unatoa sababu. Sijaweza kusoma neno leo, unatoa sababu. Oh, niko busy. Mama mwenzangu, hapo niongee ka point. Tusije tukafanya ndoa zetu, waume zetu na watoto, kazi, majukumu, Mungu wa pili. Mungu wa pili, idol. Mungu wa nini? Sanamu ni kama idol, ehe. Mungu wa pili, yani Mungu wa sanamu. Yani eti tuna prioritize, tunaweka umakini sana kwa hayo mambo mengine ya kimwili, tunapunguza muda kwa Bwana, tunapunguza mwelekeo kwa Bwana. Ni njia ya hatari sana. Ni njia ya hasara, ni njia ya majuto. Mama mwenzangu, tuangalie Yohana 17 mstari wa 14 mpaka 17 inasemaje? Inasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba awatoe katika ulimwengu, bali awalinde na yule mwovu. Wala si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hapa ujue Kuna neno hapa Bwana Yesu mwenyewe amesema kwa kinywa chake. Kuna kuchukiwa. Mtu anasema mimi toka nimeokoka, toka nimeamua kufuata njia ya utakatifu, mme wangu hivi, ndugu jamaa hivi. Usishangae, usiwakasirikie, usikwazwike. Wewe ni njia nyembamba. Huwa anasemaga majaribu ya hivyo ukilinganisha na majaribu aliyopitia Bwana Yesu, havilingani. Na tumeambiwa tutajaribiwa, bali nini? Furahini. Furahini kwa maana majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mama mwenzangu, uhakikishe jina lako halifutwi kule. Halifutwi, unakaa katika hali ya toba. Kuna wakati utakwazika, kuna wakati utashtushwa na mambo ya ajabu, unarudi magotini. Bwana Yesu nisamee hapo, nimekwazika, sikutegemea hichi kitu. Kweli najua kuna kina mama mnapitia pagumu, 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 pana kutoa machozi muda wote. Lakini mshikilie Yesu. Na katika kumshikilia Yesu, ninaona kitu ambacho shetani anafanya. Wengi wao shetani anawapunguzia nguvu ya mapambano ya maombi. Mwanamama, ukishakaa vizuri kwa Yesu, una access ya nguvu na uwezo wa Bwana Yesu wa hali ya juu. Leo asubuhi Pastor Sims tulikuwa tunaongea tu mambo ya Mungu, akaongea neno likanikumbusha. Akasema imani, hivi mama, unajua imani ya ndogo kama mbegu ya haradali inahamisha mlima. Akasema tunataka, manake naye anatayarisha somo, Mungu naye anampatia somo la Jumapili. Mungu atatupa neema. Kama litatoka Jumapili au siku ipi Mungu atakayomruhusu litatoka. Lakini akakumbuka mbegu ya haradali. Kina mama tunapotezegewaga nini huu mwelekeo, focus. Shetani anatusonga naye mambo mengine, anatumaliza nguvu, anatusahaulisha sisi kujua kwamba sisi ni askari katika jeshi la mbinguni, askari kwa jeshi la mbinguni hapa duniani. Mama, una watu wa kupigania kwenye nyumba yako. Mama yangu, ngoja nikueleze, usipopigana vita vizuri, usidhanie pale mlangoni paradiso hutaulizwa maswali. Usidhanie tumeitiwa kulia tu machozi. Machozi hapa yapo. Machozi yapo, sikufichi. Vya kushangaza kwa watoto wetu vipo. Vya kushangaza kwenye afya zetu zipo, kwenye huduma yapo. Lakini mama, ukishamaliza kulia, punguza muda wa kulia, upungue, ukusanye nguvu ya kusimama. Uombe kama vile hauna akili sawasawa. Uombe, unaanza na toba ya uhakika. Ukimaliza unapigana vita vya kiroho. Ukimaliza mama, kwenye majukumu yako kama mama kwenye ndoa, wewe unakuwa ni kati, unataka upate A+. Kila kitu katika ndoa yako, mapishi, bajeti, kutunza mume, kutunza watoto, maombi, kufundisha watoto wako neno. Wewe ndio mama mlezi. Mtoto wako akikuwa na mapungufu ni dalili kuna mahali kulikuwa kuna upungufu, mahali tuna miss. Unajua, nimegundua watoto wakiwaga wadogo, sisi wamama ambao tunakuwa watoto wetu wakiwa wanakuwa, tunakuwa tujapata neema vizuri ya neno la Mungu na maarifa ya kiroho. Watoto wanakuwa kama watoto tu wa mataifa. Hasa tukija kuijua kweli, tunashangaa watoto wangu mbona kuna vitu fulani fulani hawajavijua. Ni kwa sababu wakati ule wadogo tulikuwa hatuna maarifa ya kiroho. Ndio haya nawapatia wamama wenzangu. Watoto wako wakalishe chini kila siku, wasome neno la Mungu na wewe. Na uhakikishe wewe usome neno la Mungu zaidi ya watoto wako. Watoto wako wajue kuchanganua neno. Kama una watoto unajua wana shida ya dhambi ya uongo, mgugo maandiko kuhusu kusema uongo, uhakikishe wamekariri yote, wayakariri hata kichukua miezi mingapi. Mwenye hasira haya, mwenye sijui uvivu haya, maandiko yanao target tabia zao. Fanya huduma yako ndani ya Mungu vizuri. Na kwa ajili ya mume, nilimwambia mama mmoja au wawili wiki hii, ni hivi, mama yangu mpendwa, mme wako ambaye ameacha njia, mme wako ambaye hamtaki habari za Yesu na mmeshafunga naye ndoa, ujue hujaitwa kuruka kutoka kwenye ndoa, hapana, bali unatakiwa kwanza ujichunge sana mawazo yako juu yake. Anayekuja usiku saa 8 saa 9 amelewa, vitu kama hivyo, kwanza kabisa usimhukumu.
Hana Yesu, unategemea afanye nini? Hajapata neema ya wokovu, unategemea aishi vipi? Muombee. Muombee. Muombee toba, mheshimu. Kuna wale ambao, kuna mtu aliniuliza swali zuri sana. Mume wake amemtupa, amemtenga, amemtoa ndani ya nyumba, kaweka mtu mwingine. Kamwambia muombee toba hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Watoto wako wameunganishwa na madhabahu ya mume wako. Muombee toba sio kwa sababu unakubaliana na yale anayoyafanya. Unaomba toba ili uwe na mamlaka ya kusema Mungu, laana, matokeo mabaya, tabia mbovu, yasiangukia hawa watoto katika jina la Yesu. Katika maombi yako binafsi, watoto wasikusikie unaomba hivyo. Wakikusikia hivyo wataona ni sasa unamsema vibaya. Ni vibaya kusema baba kwa watoto wake vibaya. Haijalishi kama watoto walisikia baba anakusemesha vibaya au anakufanyia vibaya. Unataka kukaa vizuri na Yesu. Kumbuka, siku zote weka wazo hili. Unatengeneza njia yako na Yesu ikae vizuri. Masaa 24. Hujui lini utaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Kiukweli kwa miaka hii ya siku hizi za leo, mambo ninayoyaona, jinsi watu wanavyoaga hii dunia, ambao hawajaokoka na ambao wameokoka. Mama yangu, weka akili yako leo. Mungu, leo ninataka niongeze point katika malaika anayeandika mambo yangu mema. Ina maana mwanamama, wewe habari ya kuwaza mwanaume amefanya hiki na kile, fikiria wewe leo unaombaje? Pili, neno unakariri neno gani? Tatu, watoto wako wanakariri neno gani? Nne, wanaopita mbele yako unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara na miradi, ni nani utaweza kumpenyezea neno la Mungu? Ndio kazi yako tu. Ah, Mungu, mama fulani ujambo? Ah, si jambo jamani, Bwana Yesu ni mwema. Mungu anaendelea nani? Yaani maneno yako ni hayo tu. Anakuja mtu ana shida kwako. Ah, huyo ni huduma mama yangu. Unajua Yesu anasema hivi na hivi na hivi. Hata kama hujakariri maandiko mengi sana. Unajua mama fulani, ili swala la mwanao hili, swala la mume wako hili, ili swala la mtoto kuumwa. Hebu tuombe. Hebu tuombe kwanza Mungu akupe neema. Kwa nini usihudhurie? Ngoja nikutumie somo hili mama fulani. Litakupa moyo. Wewe kazi yako kila siku ni hiyo. Mama yangu, ngoja nikuambie, kuna ushuhuda umetujia wiki hii, umetutoa machozi. Umetutoa sisi machozi. Nitakueleza kwa nini umetutoa machozi. Unajua hii kazi tunao papasa papasa hapa, tunatoa neno hapa, tunatoa somo hapa, tunatoa somo hapa. Tunatii kile Mungu ametupa kwa uwezo wetu tulio nao. Hata kama sio mkubwa sana. Unaona channel haina watu wengi sana. Issue sio channel kujaa watu. Issue, naona hata mara nyingi tukifundisha tunasahau kusema subscribe, sijui like, sijui nini. Kuna watu wachache wale ambao tumeitiwa. Na ninaamini hao watu tusipowahudumia vizuri, tutaulizwa mbele ya safari. Tutaulizwa pale malangoni. Tukifanya kazi ya Mungu ovyo ovyo kwa sisi tunaojua Mungu anachotusemesha kufanya, ukute hata ule mlango Mungu atupe neema tukauone. Ngoja nikwambie ushuhuda ni huu. Kwenye kundi letu, kwenye huduma watu tunaowahudumia, wengine wako ndani ya kundi, wengine wako nje ya kundi, chini ya wachungaji ambao tunafanya nao kazi ya Mungu. Kuna ambao wako hawajui kusoma. Kuna wanawake na wanaume. Najua yupo mwanamke namjua na mwanamume namjua. Hawana haja kujua wako wapi, wenyewe wanajijua. Ngoja nikueleze. Yule mama mimi ninachojua anafanya, anaomba audio. Ananiombaga audio za masomo, anarushia watu. Akisikiliza video, anajua inasema nini. Kuna watu wanawarushia. Yeye ndo anavyofanya kazi ya Mungu. Yeye ndo anavyoshuhudia. Ujue malaika wake anaandika point. Yaani huyo mama anafanya kazi ambayo wenye kuongea, wenye kusoma na kuandika, wengi wanajiona wako busy, hawawezi kushare neno na mtu kila siku, somo na mtu. Hawana hiyo nafasi. Wengine wana bando kabisa. Wanafanyia mambo mengine bando lao. Kila siku mwana mama mwenzangu, hakikisha umemshuhudia mtu. Huyo ni mwanamama. Ngoja nikwambie yule mwanababa alichokifanya. Mwanababa alichokifanya haijamzuia yeye kwamba hajui kusoma na kuandika, eti imemzuia eti asishuhudie watu. Anaenda anashuhudia watu, Alafu amemwambia mchungaji wake, mchungaji, mimi naomba niwekee masomo kwenye flash. Masomo, audio hizi. Kwa sababu tuko nao tunafanya nao huduma, kuna baadhi ya audio tunawatumia. Yeye anamwambia mtu neno la Mungu, anaenda mahali, anaweka kamkutano, anaunganisha watu wamekaa, anachomeka audio kwenye simu yake, sijui kwenye redio, sijui nini anatembeaga nayo. Wanasikiliza somo, wakimaliza anawapa neno la Mungu, kama ni maombi, kama ni nini, wanamuuliza hii channel iko wapi? Tumemtengeneza njia awape channel. Maana Mungu ambariki. Alikuwa anawapa channel, anawaambia mkiingia YouTube eti atafute jina langu. Kumbe jina la channel sio jina langu. Tumemwandikia vizuri kwenye kikaratasi, atakuwa akienda anawaonesha watu, tafuta hii inaonekana hivi. Hebu ona, huyo ni mtu ambaye katika uwezo alio nao bado anahakikisha point za upande wake katika hii safari ya kustahili kwenda mbinguni. Anawazidi, anajitengenezea njia vizuri, na anawazidi hata wale ambao wana neema ya kusoma na kuandika na kila kitu. Na huyo mtu hata hana simu smart ujue. Ana simu ya kawaida hapo alipo. Mama yangu, nimeongea point hiyo kusemaje? Shetani asikupotezee. Shetani asikupotezee. Jaa neno la Mungu. Tafuta mbinu, haijalishi uko bize kiasi gani, haijalishi unatakiwa uamke mapema kiasi gani, haijalishi utumie mbinu gani. Jaa neno la Mungu. Kwenye nini? Kwenye duka lako, kama wewe una ofisi, una duka, kuwa na redio ya flash, bando ni ghali. Siku ukiwa na bando, unaenda kwa watu wa manani hao, wana download zile, au unatuomba audio, tunakujazia maandiko. Kwa mfano huwa tunasoma maandiko. Na kinachofanya umeona kwenye channel yetu, kwa nini Mama Sims anasoma maandiko kwenye Biblia? Ni kwa ajili ya wale watu wawili mimi niliamrishwa. Hao wawili tu tunaowajua sasa hivi. Na wajua ni wawili. Vile hawajui kusoma na kuandika, nimeambiwa wape njia ya kusikiliza neno. Kwa sababu Biblia za sauti zinauzwa, za Kiingereza zinauzwa, nadhani za Kiswahili pia zipo na kuna channel. Lakini mimi nimeambiwa nifanye nafasi yangu kwa hiyo. Kwa ajili ya hao wawili tu. Mungu anawaheshimu kiasi hicho. Na sikujua huyu wa mbaba atatumia nafasi yake ya kushuhudia kutumia kwa staili hiyo. Sijawahi kusikia. Na yuko kijijini, hayuko mjini. Mpendwa wangu, kumbuka Mathayo 11 mstari wa 12 inasemaje? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hapa nilimpenda sana mama mmoja aliongea ili neno likaniingia vizuri. Hii nguvu ni nguvu, anza kwanza na wewe mwenyewe, nguvu dhidi ya mwili huu, nguvu dhidi ya majaribu ya adui, nguvu dhidi ya kukuzuia wewe kukaa katika uwepo wa Bwana na njia ile nyembamba. Nguvu yako yote iende kwenye hayo. Ndio maana utaona yanayofanyika, mume wako sijui kakosea hapa, kafanya hivi, kafanya hivi. Utakuwa na nguvu na ujasiri. Kuna mama ambao wanaume wao wako nje ya njia kabisa. Yaani nje ya njia, wanatumika na adui kiwazi. Lakini yule mama atapikia yule mtu chakula, atapikia kifungua kinywa. Huyo baba pepo imemshika kichwa, anaweza akala au asile hiyo nani, hiyo hicho chakula. Wameshikwa wa baba, hatoi pesa kutunza familia yake hata siku moja. Ni mwanamama ndio anafanya kazi kutoa matumizi. Sio huyu mama sio mjinga. Siku Mungu akijibu huyo mama, nitawaletea ushuhuda. Na najua kuna siku Mungu atajibu. Ni aidha huyo baba aokoke au huyo baba atakutana na Mungu kwa njia nyingine. Sio bure anachofanya. Sio mjinga. Na huyo mama kila siku, hawa mama wa hivyo, na wakumbusha kila siku, mama yangu, tengeneza njia na Yesu. Tengeneza njia na Yesu. Wewe kaa macho yako na Yesu. Kuna vya kulia machozi, lakini ukimaliza wewe rudi kaa miguuni pa Yesu. Kwa sababu gani? Nikamwambia huyo bahati mbaya yuko njia ya kupotoza, ya kupotea.
Usipotee naye. Uteseke duniani afu kateseke milele. Usipotee naye. Muombee toba, muombee wokovu umtembelee. Huwezi kujua, watu wanakutana na Mungu hata kwenye mabaa. Watu wanakutana na Mungu hata kwenye ukahaba. Siku moja ataenda huko, yatatokea kutokea, atavaa nguo zake, atarudi nyumbani. Hata subutu tena kwenda kwa mwanamke nje. Lakini wewe ukikaa vizuri na Mungu, Mungu ana njia, ana namna na jinsi. Na usione kwamba Mungu hakusikii maombi yako. Hapana. Kaa vizuri na Mungu. Jaa nguvu za Mungu. Omba nguvu, uwezo na mamlaka. Kaa katika toba, rehema na utakaso. Ombea toba, rehema na utakaso kwa ajili ya nafsi yako, mwili wako, akili yako, kila sehemu ya maisha yako. Muda wote. Ili ukiomba, maombi yanafika. Mungu atakutana na watu wa nyumba yako. Ila tumeaitiwa kuombea, kufundisha, kushuhudia watu wa Mungu, wa nyumba yetu, watu wa nyumba yetu, watu waliokuzunguka, dada zako, rafiki zako. Wewe focus na Mungu, focus na Yesu Kristo huyu wa Nazareti. Kuna mmoja aliniambia, mama, siku hizi inabidi tukisema Yesu inabidi tuseme Yesu wa Nazareti. Unajua wako wa Yesu wengi. Ndio maana hata kwa nabii wa uongo anasema Yesu, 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 wengine wanatamka Yesu, Yesu kwa njia zao, miujiza ya uongo inafanyika. Nikasema kweli ana point. Mpendwa wangu, weka macho yako kwake Yesu tu. Ndio kichwa cha habari kinasema leo. Ukiweka, mimi Roho wa Mungu alikuwa ananiambia, mama, waambie watu wako, na ananiambia mimi, wale nao waombea, nikiona bado hawajabadilika, ina maana mimi niendelee tu kuomba, niongeze nguvu ya maombi, niongeze nguvu ya kufunga na kuomba na neno, niongeze nguvu ya imani. Imani. Unamuona mtu kabisa chakari chakari, haelekei chochote, amechura, yani amechura kichwa yani akili yake kabisa. Wewe shika imani. Mungu, unamwambia Bwana Yesu, uliyemuumba bado ana pumzi, bado huyu ana nafasi ya kuokoka na kubadilika. Na haiwezekani mtu mwanadamu uliyemuumba, mkubwa au mdogo, akakushinda. Ninachosema ni ukweli, ni uongo? Ni ukweli. Wewe unasema hivyo, sio unamwambia Yesu yeye hajui, unajihubiria wewe mwenyewe nafsi yako kwamba huyu haijalishi, Bwana Yesu bado ana pumzi. Kumbuka Baba, kumbuka roho yake, kumbuka nafsi yake, mbadilishe. Usichoke kumwombea, usichoke kumwombea. Baba toba, unaona hata leo hajala chakula, nimempikia. Baba unaona hajaacha ile matumizi leo. Baba msamehe, akili yake sio yake, ni adui amemshika tu. Baba wewe omba, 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 omba. Rarua hiyo shetani iliyoshika akili yake. Rarua hiyo shetani iliyoshika nafsi yake. Jela hizo alizofungwa kuzimu huko, pasua, pasua milango ile. Pasua kwa nyundo. Sasa utapasuaje kama hujakaa vizuri na Yesu? Utapasuaje kama hujajaa neno la Mungu ndani yako? Hata kama hujakariri maandiko mengi, lakini unaomba kwa imani. Kumbuka, inatakiwa tu mbegu ya nini? Imani sasa na mbegu ya haradali. Ufunuo wa Yohana 21:7 inatuambiaje? Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa Mungu wangu. Tena Ufunuo wa Yohana 3:21 anasemaje? Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Unamwambia yeye, Baba, nisaidie nishinde, kama ulivyosema kwenye kitabu chako cha Ufunuo 21:3 na 21:4, sura 21 na sura ya 3. Hiyo tu inatosha. Nisaidie Baba nikashinde. Ukiona sasa yamekuwa magumu, yanakuuma, yanakukatakata moyo, sema Baba yangu, nisamehe kwa kuona uchungu. Mimi ni mwanadamu, niondolee huu uchungu, nisaidie nikashinde Baba yangu. Unaweza, ye Mungu wa Israeli, nisaidie katika jina la Yesu wa Nazareti, nisaidie. Wewe unakuwa unaomba mpaka uchungu unaondoka, unapata nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Ufunuo wa Yohana tena 12:12 inatuambiaje? Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ndicho maana usishangae shetani anakamata ndoa za watu, anazuia, anapambana na ndoa za waliookoka. Hata ndoa za ambao hawajaokoka wana mateso yao.
Lakini zaidi waliookoka. Usishangae, muda wake umekuwa mchache. Ndio maana unaona maovu yanazidi kuongezeka. Dhambi zinatendwa waziwazi. Maovu yanatendwa waziwazi. Haleluya. Shetani amemaanisha kwa kazi yake. Anataka ashinde. Waraka wa kwanza wa Petro 5:8 tamalizia. Inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sasa mama yangu, wewe unashangaa nini? Unashangaa nini majaribu? Kijana wako, binti yako aliyefungwa na adui. Mama, funga kibwebwe, kusanya nguvu za kiroho. Kusanya nguvu za kiroho. Kuna ndugu yangu mmoja huko amenichekesha sana juzi. Amenichekesha, nimepewa ushuhuda wake. Anamwambia ndugu yetu mwingine, anasema mama. Anamwambia ndugu yake fulani, huyo uliyenitumia mahubiri au uliyenitumia yule anayeomba amenikumbusha sawa sawa na Mama Brian, wananiitaga Mama Brian. Mama Brian akiwa anaomba akiwa amemkasirikia shetani. Nilicheka, nilicheka, nilicheka. Yaani ujulikane saa ile unaomba unararua shetani, unararua ngome za giza. Pigania watoto wako wewe mama. Pigania na hatima yao. Dhambi unazoziona nazo baba yao, pigana na shetani na ulimwengu wa roho zisiangukie watoto wako. Wewe mtoto, ni afadhali mtoto wewe ifikie viwango zile dhambi ndogo ndogo zimenyooka zote. Wewe unapambana na watoto wako. Kwa nini hujakariri andiko leo? Hujafunga? Mtoto yote wa miaka 7 na kuendelea. Watu wengine wa dini zile za upande mwingine, mtoto wa miaka 5 anafunga. Sasa wewe usidekeze watoto. Mtoto afunge huku anasoma neno. Asifunge tu kama hunger strike. Anafunga kwa masaa ambayo anaweza kuvumilia mtoto. Anafunga. Mnakuwa mna siku yenu ya kufunga ya kifamilia. Bado kina mama wenye hekima wanakuja wanaomba somo la kuwa na ibada na watu wa nyumba zao. Wanaomba hilo somo, mimi nawapatia. Lilianza kwa kijana wetu mmoja tu, tunamlea kiroho. Mmoja tu anaelewa wadogo zake. Mungu ambariki. Mungu amkumbuke kwa sababu amepanda mbegu inazidi kuzaa. Asingetuomba sisi tungetoa hilo somo. Hatukuwazia kutoa hilo somo, ila alituomba mwongozo tutengeneze. Bado wamama wenye hekima wanakuja wanaomba hilo somo. Na naomba mnaopewa hilo somo Mungu awaongezee. Mkaongezee zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Nyumba zenu zikawe ni sehemu ambayo moto wa Bwana unawaka masaa 24. Shetani anajiuliza, hivi hapa ninakanyagaje? Hivi ninaanzaje kuingia hapa? Wachawi wanakuwa wanajiuliza, ile nyumba Hatutaki kushindwa kufanya kazi zetu wiki nzima au mwezi mzima huu kwa kukanyaga ile nyumba. Nyumba yako iwe ya hivyo, mwana mama. Kwa hiyo kama umeshaelewa ulioitiwa, haya yanayofanyika mengine, mme anakukwaza, watoto wanafanya mambo ya ajabu, weka imani kwa Yesu. Wewe angalia Yesu. Yesu anajua jinsi atashughulika nao vipi. Mimi na wewe ni wanadamu, mama mwenzangu. Mimi na wewe ni wanadamu tu. Tunachojua ni kusimama na Yesu. Tunachojua ni kumlilia Yesu. Tunachojua ni kusimamia imani, kushikilia neno. Na tena nawakumbusha kina mama, uwe na wewe mama mwenye hekima. Maombi nimejifunza kwa maisha, kwa mfano wa halali, kwa mashuhuda ambayo ninayo mimi binafsi. Hata kwa sadaka ndogo. Maombi yako, mume wako umemwombea, umemtolea sadaka, Mungu amfungue. Sio kwamba unamnunua, sio kwamba unagomboa. Maombi yako yapatane na sadaka katika madhabahu inayoheshimika na Bwana, katika kupokea sadaka. Na kwa taarifa yako, hiyo sio kwetu sisi, mpaka uongozwe. Kuna ambao wameongozwa kutoa sadaka kwetu. Kuna wale ambao wanafanya huduma kwa viwango vya juu kuliko sisi. Hao ndio upeleke sadaka. Sisi ni viwango vya kawaida tu. Tunafundisha, tunaongoza, tunaelekeza, tuna vitu tumeitiwa. Ila wapo tunawajua. Ukitoa sadaka huko na kuambia, Mungu anajibu. Mungu anajibu. Kwanza wao ile sadaka, kuna mmoja alisema kitu nikaelewa, sijasikia mchungaji anasema kitu kama hicho. Akasema hivi, unajua mama, hivi unajua hizi sadaka, wewe mtu Sadaka yake ameitoa ili atoke kwenye shida zake. Alafu wewe uipokee, humuulizi Mungu uipeleke wapi, unaitumia tu unakula. Unajua ndio maana wachungaji wengi sana wanateseka. Aliniambia hivyo tu. Wachungaji wengi wanaumia, wanapigwa. Mtu anakutoa sadaka kwa anakupa sadaka, mtoto wake apone magonjwa, mme wake atoke kwenye vifungo, sijui uchumi wake ufunguke, maroho ya umaskini amwache. Wewe unaenda umuulizi Mungu, unatafuna tu. Kuna watu wanatembea na Yesu sawa sawa kwenye huduma. Unapoomba unahakikisha kila mwezi, hata kama ni shilingi ngapi, unayo ndogo, unayo sijui kiasi gani, unasema Mungu, na iwe ushuhuda, iwe iandikwe, irekodiwe. Nikienda kwa mbele ya kitu cha hukumu, huyu mzee amekataa kuokoka. Niliomba, nilikulilia, nilifunga na nilimtolea madhabihu. Wewe mama utaenda mbinguni kwenye kiti cha hukumu pale, huna hatia. Umefanya kila ambacho umepaswa kufanya kama mwanamke. Kumbuka pia, sio wote wameitiwa kuingia mbinguni ujue. Ila huwezi kukatia tamaa watu wa nyumba yako eti kwa sababu wameshindikana. Watoto wako watolee, watengee sadaka yao kila mwezi, hata kama ni ndogo kiasi gani unavyoiona wewe, ni bado ni sadaka. Umetoa kwa imani, umetoa kwa moyo. Mungu anajua bajeti yako. Mungu anajua uwezo wako. Ila usiombe maombi kavu bila madhabihu. Kina mama ninawaambia kabisa, pambana. Ninaamini hayo machache niliyosema yamemsaidia mama mwenzangu ambaye yuko kwenye ndoa aliyeokoka kufocus. Shetani, niongeze hii point, shetani akijua kuna mambo fulani fulani ukitendewa na mume wako ambaye hajaokoka yanakukwaza na unaonesha kukwazika kweli, huo mtihani utajirudia tu mpaka ushinde ujue. Lakini ukiwa moyoni mwako umefikia kiwango uchungu hauna, baba fulani karibu, pole. Kuna mama mmoja mwenye hekima alikuwa anawafundisha kina mama, anasema mtu amekuja kwenye katoka 7 za usiku, mkaribishe vizuri. Alitoa ushuhuda wa mama mmoja akasema huyo mama aliwakuta mtu na mtu, mume wake na mtu nyumbani kwao. Kuna wamama wana neema tofauti kitandani kwao. Yule mama akasema, naona umeleta mgeni, hamna shida, ngoja niwekeni maji ya kuoga. Waliloa maji, alimwekea mzee maji ya kuoga. Yule binti naye, yule mama sijui naye alioga, akasema msiondoke bila kuoga, muoge ni vizuri. Kaweke maji ya kuoga. Wakati wanaoga alipika chakula. Huyo mama ndio siku hiyo alimaliza uzinzi wa mume wake. Siku hiyo ndio alimaliza kwa staili hiyo. Akamaliza chakula, akamaliza. Akasema baba fulani, mimi nitaendelea kukuombea tu. Yule mzee toka siku hiyo mwisho. Na yule mwanamke ndio akasema wewe, akamwambia yule baba, wewe hata siku nyingine usije ukanisemesha tena. Kwa neema utakayopewa. Kila mtu amepewa neema tofauti. Ila moyoni kataa kubeba uchungu, kataa kubeba hasira, kataa kubeba vinyongo, kataa kubeba visasi. Wewe tengeneza njia yako. Mwenzako tayari ameshakamatwa huyo. Unapobeba visasi hivyo utapotea naye. Hivyo barikiwe. Ninaamini Bwana Yesu atakuhudumia sasa na mapenzi yake. Ukihitaji masomo mengine, topic zingine, karibu kwenye kundi letu la mapokezi. Link iko hapo chini, ni ya WhatsApp. Ukiingia tusubirie mpendwa. Tuko nchi nyingine, sasa kuna tofauti ya masaa. Utusubirie tu, tuvumilie. Sema tu jina lako na mkoa unako ulipo na nchi, tutakuhudumia kwenye inbox. Barikiwe sana na damu ya Yesu zidi kukuhifadhi na kufunika. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tutaendelea kukuombea. Kila msikilizaji wa masomo yetu wa channel hii tunamwombea, waliomo ndani ya kundi tunawaombea, nyie na familia zenu, ndio tulivyoitiwa. Bwana Yesu akubariki na akutie nguvu katika safari hii. Ukifika wakati wa Bwana, sote tukakutwe ni washindi tunaostahili kuingia paradiso. Barikiwe sana. Amina.